Ambia governor ya kwamba we have 5 constituencies in Vihiga. Tumesema, nikamwambia nataka kila constituency ipewe 200,000 poly bags. Na hizo poly bags zipewe mama zetu, mavyama za wamama. Mupande hizo, mupewe poly bags. Next week mimi naongea na watu wa Kefri na waletea mbegu ya kupanda miti hapa Vihiga. Na wamama, mimi ni mtoto wenu. The reason why nasema kila constituency ipewe 200,000 poly bags, nataka mama hapa chini, vijana hapa nyumbani, wale hamna ajira. Sisi kama serikali imetupatia pesa ya kununua miti. And that is why tumeleta hizo poly bags, tuwapatie mbegu, mupande miti. Mkishapanda hizo miti, mningoje tena yours truly here, mimi nakuja kununua hizo miti kwa nyinyi wa mama. Si ndio pesa itakuwa hapa nyumbani jameni kwa watu wetu? Ama hiyo agenda ni mbaya? Hiyo mpango ni mzuri? Kwa hivyo mama zetu na ndugu zetu, mimi nawaomba, nataka mnisaidie, msaidie Prime Cabinet Secretary, msaidie serikali yetu tuhakikishe ya kwamba mazingira yetu yanakuwa mahali pazuri. Na mwisho kabisa, bana befu mulranga, bana befu muluo, muulake nyinyi kubolana, ndenya mumbese kwa marui idakandala. Nyanga ino shingana kubolangana. Omuruchi weshialo mulutsi wabukula omwana wefu wamurere. Nishamurere yao mbukhula boma abandu bokhunyola khwesi bebisala bino tawe. Amurere yao amprepareanga. Lano enywe abene mwitsukhana mwale khula omwami Musalia, omwana wa Anna, enywe abaluya abene mulilira. Muuliranga? Khwelewananga? Mulila ka rahisi akholanga? Shimulila shisala shilirungwana nomba shimulila tawe. Uli omuluya ushili khulla sha rahisi akholanga, omuluya oyo embaro obwongo bubwe bunyala khuba bubi. Efwe in Luhya land, the senior most politician, owakhabakho Vice President of the Republic of Kenya, and today is the Prime Cabinet Secretary of the Republic of Kenya, no Mwami Musalia Mudavadi. So, omundu shaletsa khubolera but khulinde Baluya bandi, mbu sijui Oparanya, mbu sijui nani. No. The only Luhya son we have who held a position of the Deputy President of the Republic of Kenya is one other than Musalia Mudavadi. Na huyo ndio kiongozi wetu wa Waluya. Akisema barabara tutaenda, ndio sisi tutaenda. Tunakubaliana jameni? Tutasimama na yeye? Mtasimama na Umami Musalia Mudavadi? Na mtasimama na Rais William Ruto na serikali yetu ya Kenya Kwanza? Hebu nione kwa mkono wale wanasema watasimama na serikali yetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much.
Mimi nashukuru siku ya leo kwa sababu mimi ni mkimbiaji. Mimi am an ex Chicago Marathonian. Nilikimbia nikapata zawadi kubwa sana katika nchi ya Amerika na katika nchi hii. Bwana Mudavadi, we want to thank you today. And I want to thank you on behalf of the people of Hamisi for the delight and the light you have given to our people. Huyu msichana umepatia kazi na kutupatia heko. But I want to say this. It has taken a long time. The people of Hamisi have not had an appointment, and we hope you will give us another appointment in addition.
Tuko na climate change, inadhuru mambo mengi, inadhuru vyakula, inadhuru afya zetu, na lazima tukue mstari wa mbele kurudisha mazingira katika mambo ilitaka kuwa. Kwa hivyo mimi nasema asante Prime Cabinet Secretary, na mimi naomba tuendelee hivyo. Ikifika miaka 10 tuone kama hii forest imegeuka imekuwa miti badala ya kuona mawe. Jambo la pili, Prime Cabinet Secretary, naomba pia uangazie mambo nimesikia hapa na tunajua tuko kwa program, mambo ya hii mawe. Hii mawe tulikuwa na program ya factory ya kushaga hii mawe na kutumia na kuuza, Naomba uangazie hilo jambo, iwezekane tufanye factory, vijana wapate kazi na wenye mawe hapa wauze wapate pesa kwa mfuko. Si namna hivyo? Na nataka kusema pia watu wangu wa Vihiga, nimesikia Mheshimiwa Jimose amekuja hapa, amepewa kitu mzuri, amepewa ambassador, the only ambassador in Vihiga. Tunataka tuseme asante sana kupitia kwa Prime Cabinet Secretary. Mimi nataka kusema tushukuru rais wetu President William Samoei Ruto apate kujua kwamba tunashukuru na tunasema asante. Kama kuna kitu kingine atuongeze, si ndio? Lakini nyinyi watu wa Vihiga, nyinyi watu wa Vihiga, mnajua wanasema siasa ni maisha. Siasa nzuri, maisha nzuri. Siasa mbaya, maisha mbaya. Wakati huu Mheshimiwa Mboka amewaambia hauwezi piga kura yako kwa mkono ya left na ulete mkono ya right kupewa kitu mahali hujaweka kura yako, kwa sababu watu wanaangalia uzito kufuatana na mahali umeweka kura. Tukiangalia viongozi wetu pande hii ya Azimio, tuko na Mheshimiwa Raila, tuko na Mheshimiwa Kalonzo, tuko na Mheshimiwa Eugene. Pande hii ya uongozi Kenya Kwanza, tuko na Mheshimiwa Mudavadi, tuko na Mheshimiwa Wetangula, tuko na Mheshimiwa President Ruto, na tuko na Mheshimiwa Gachagua. Gavana wa Azimio ni nani? Wa Tinga ni nani? Orengo, si ndio? Ako chama gani? ODM. Gavana wa Kalonzo ako chama gani? Wiper. Gavana wa Eugene Wamalwa ako chama gani? DAP. Kuja pande hii, gavana wa president ako chama cha UDA. Gavana wa deputy president ako kwa chama cha UDA. Na gavana wa Mudavadi ako kwa chama gani? Ni chama cha Mudavadi. Mlimfanya namna gani? Mlimsaidia? Sasa mkisimama hapa mnaomba aende kuuliza awaletee matunda, na mlimnyima nguvu, atatoa wapi matunda? Lazima tujifunze, tujue kwamba kura yetu kwenda 2027 ndio itatuwezesha Mudavadi apate nguvu zaidi ya kuleta matunda hapa. Ama namna gani? Na saa hii sisi tunaangazia 2032. Na tunasema tukitaka tuone 2032 matunda, lazima kura yetu ya jamii ya Western iende kwa kapo moja, si ndio? Na hiyo ikuwe kapo ya Kenya Kwanza.